Hiyo.
Saul was chosen to be the first king of Israel.
Sauli Sauli akachaguliwa kama mfalme wa kwanza wa Israeli.
And the first year, 2 years, he was doing good.
Mwaka wa kwanza, wa pili alikuwa anaendelea vizuri.
But when he ate and became fat,
Wakati alikula unono na kuendelea vizuri,
he changed himself.
Akabadilika.
Today I want us to talk about how a Christian can be disqualified.
Kwa hiyo tunapenda kuongea vile ambavyo Mkristo anaweza kuwa disqualified, kwa Kiswahili ni kutupiliwa mbali.
Praise the name of the Lord.
Amen.
How a Christian can be disqualified.
Vile ambavyo Mkristo anaweza kutupiliwa mbali.
Hallelujah.
Amen.
We saw about the character of a true Christian.
Tuliangalia mifano ama tabia za Mkristo wa ukweli,
And the other time we talked about the kingdom secrets.
Na tulipoongea wakati huo mwingine tuliongea kuhusu usiri za ufalme.
And today I want us to know about the characters which may make a new Christian to be disqualified from heaven.
Tunapenda kuangalia zile tabia kama za Mkristo unaweza kukosa kuenda mbinguni.
Saul started well. Saul started well.
Sauli alianza vizuri,
And because of not being true and worthy unto the Lord,
na kwa sababu ya kutoendelea vizuri katika mapenzi ya Bwana, akaondolewa kwa neema za Mwenyezi Mungu.
he was disqualified. Things which made Saul to be disqualified,
Yale mambo ambayo alifanya Saul aweze kuondolewa, hakuwa mwabuduo Mungu.
he was not a worshiper. A true Christian who is not a worshiper
Mkristo ambaye si mwabuduo Mungu
can be disqualified
anaweza kuwa kuondolewa katika ufalme.
from this journey of salvation.
Katika hii safari ya wokovu,
God is looking for true worshippers.
Mungu anaangalia waabuduo Mungu katika roho na kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Saul was not a true worshiper.
Sauli hakuwa anamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Neither was not a worshiper.
Hakuwa mwabuduo.
You worship what you truly depend on. You worship what you truly depend on.
Unaabudu kile ambacho unategemea.
Saul depended too much upon himself.
Alikuwa anajitegemea yeye mwenyewe na kujiangalia yeye mwenyewe.
Saul was handsome man.
Yeye Saul alikuwa mwanaume mrembo.
Each and every time he used to admire himself from the mirror.
Alikuwa anajiangalia kwa kioo.
Every time he was admiring himself. Every time he was admiring himself. Kila wakati alikuwa na anajiangalia cheka peke yake.
Oh. Ndio hiyo, alikuwa anacheka pekee. Amen.
He did not have time to worship the Lord
Hakuwa na nafasi ya kumwabudu Bwana
because of his natural look.
kwa vile ambavyo alikuwa mwanaume barubaru.
He was handsome young, he was handsome tall man.
Mwanaume alikuwa mrefu sana.
Handsome men, if they lack the spirit of God,
Hata wanaume warembo wanapokosa roho wa Mungu,
even handsome Christians.
Hata wale ambao ni Wakristo tu.
And for your information, every Christian is handsome because we have been made through the power of God.
Kila Mkristo ni smart kwa ufupi.
We are wonderfully made.
Sisi tumeumbwa kipekee.
So Saul used to admire himself.
Saul alikuwa tu anajiangalia,
He didn't spend a lot of time in worshiping.
Hakupata nafasi ya kuabudu Bwana.
The second character which made Saul to be disqualified,
Jambo lingine ambalo lilifanya Saul aweze kuondolewa kwa uwepo wa Mungu,
he was a donkey farmer.
Alikuwa analisha punda.
Saul was not a shepherd.
Yeye hakuwa analisha kondoo na hao wanyama wengine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He was not a true shepherd, shepherding sheep.
Hakuwa yani yule mchunga kondoo wa ukweli.
He was used of dealing with donkeys.
Alikuwa tu anajulikana kwa punda.
And you know the behavior of donkeys.
Na unajua tabia za
Donkeys are each and every time they are harsh.
Wakali.
Asante ya punda ni mateke.
Eh, ndio hiyo.
So he had the spirit of donkeys. He was used by dealing with the donkeys.
Alikuwa ana roho wa punda kwa sababu alikuwa analisha punda.
He never shepherded sheep.
Hakuwa anaelewa mambo ya kulisha kondoo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Shepherd's heart for the sheep. We need shepherd's heart for the sheep today.
Tunapenda moyo ambao ni wa kulisha kondoo.
A true Christian who can shepherd other brethren,
Mkristo ambaye anaweza kulisha Wakristo wengine,
who can go after them to bring them to the kingdom.
Yule ambaye anaweza kuwaendea Wakristo wengine na kuwaleta katika ufalme.
Saul was greedy.
Sauli alikuwa mwenye tamaa.
First Samuel chapter 15 verse 9. Yes, he killed Amalekites, but he spared the best sheep, oxen, and all that was good.
Ukisoma mlango wa 15 huyo Samueli wa kwanza, utaona vile ambavyo aliweza kuua na akabakisha walionona.
God commanded Saul through Prophet Samuel,
Alikuwa amemwamulisha kupitia kwa nabii Samueli,
"Go and utterly destroy the Amalekites."
Enda umalize Waamaleki.
Because when Israel was coming from the land of bondage, Egypt,
Na wakati Wanaisraeli walikuwa wanatoka nchi ya utumwa kule Egypt,
Amalekites fought against Israel.
Waamaleki wakaanza kupigana na Waisraeli,
And that made God to be angry.
Na huyu Mungu akakasirika,
And God said, "One day I will really clear the Amalekites from the face of the earth."
Na akasema siku moja namaliza hao Waamaleki.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He was told to go and declare everything.
Akaambiwa enda umalize kila kitu,
But when he went to the battle, he took the best women,
lakini alipoenda akaweza kuweka kando
best cows and sheep and goats aside, and those who were lame, he killed them.
Na wale ambao walikuwa wamelemaa akaua.
This is the spirit of greed.
Hiyo ni roho ya tamaa.
What made also Saul to be disqualified?
Jambo lingine ambalo limeweza kufanya Saul akuwe aweze kuondolewa, Hakuweza kutii,
He was disobedient. He did not take God too seriously.
Hakuweza kufuata Mungu kwa ukamilifu.
Many Christians who doesn't take God seriously, they are disobedient.
Wale Wakristo ambao hawaandamani na vile ambavyo Mungu anasema, wao hawatii huyu Mungu.
It doesn't matter whether they are bishops or they are what.
Haijalishi waitwa majina gani.
Any Christian who does not take God serious
Yule Mkristo ambaye hatafuti Mungu kwa ukweli
is disobeying God.
Anatotii, anakuwa na kutotii Mungu.
When Saul sinned,
Yaani wakati Sauli alifanya dhambi, Hakuweza kutubu hiyo dhambi,
he was not open. He tried to cover up his sin.
Aliweza kuficha hiyo dhambi.
First Samuel chapter 15 verse 20.
Samueli wa kwanza 15:20.
The other thing which made Saul to be disqualified from being a king,
Na jambo lingine ambalo lilifanya Saul kuondolewa kwa uwepo wa Bwana, Alikuwa mwenye wivu.
he was jealous. He was jealous to David fame and God's blessing upon David.
Alikuwa mwenye wivu kwa vile ambavyo Daudi aliinuka na vile aliendelea.
When David killed Goliath,
Wakati Daudi alimuua Goliathi
and the women of Judah gathered in dance,
na wanawake wa Yuda wakaweza kushangilia,
Saul has killed thousands,
Sauli aliua maelfu,
but David has killed thousands of thousands, 10,000.
Naye Daudi aliua kumi maelfu.
That made Saul to be angry with David.
Hiyo ikafanya Sauli akuwe na wivu kwa sababu ya David.
And he decided from his heart to eliminate David.
Na akaweza kuamua ndani ya moyo wake ataweza kumuua.
David has done away with Goliath,
Daudi alimumalizia Goliathi, Yule adui wa Israeli.
the enemy of Israel. And instead of Saul being happy when he heard the songs of women,
Ushindi kwa pamoja, akaweza kuanza kuingiwa na wivu.
He chased David for 5 years in the wilderness.
Aliweza kumfuata Daudi amuue kwa miaka 5.
And also this made David to flee in the Philistine land.
Akaweza Daudi ya kuenda kuogofia maisha yake akahama.
And where we have read about Saul, the last general of Saul,
Na baba pahala ambapo tulikuwa tunasoma mambo ya Sauli,
because he refused to hearken to the voice of God,
na kwa sababu alikosa kusikia ni sauti ya Bwana,
this made God to be angry with him.
yeye Mungu akakasirika kwa sababu yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
When a Christian is against the rules and the regulation of God,
Kama Mkristo akiwa aenendi kana mapenzi ya Bwana,
you can be disqualified
unaweza kuondolewa
from this journey of salvation.
katika hii hali ya kuokoka.
Our desire is to reign with Jesus in heaven.
Haleluya. Na matakwa yetu ni kuona tutafika mbinguni tu pamoja na Kristo.
Saul decided, because the Philistine gathered.
Saul akaamua kwa sababu Wakristo walikuwa wamekusanyika.
The Philistine gathered
Wakristo walikuwa wamekusanyika.
against Israel.
Walikuwa wanakusanyika kinyume na Waisraeli.
And when they gathered against Israel,
Na wakati ambapo wamekusanyika kinyume na Waisraeli, Sauli
Saul asked God through prayer,
akaweza kumuuliza Mungu kupitia kwa maombi,
where am I going? What am I going to do?
nitafanya nini?
God was not answering him,
Mungu hakumjibu
neither through dreams, neither prophets.
hata kwa ndoto ama kwa nabii.
So he decided to go to a door, to a place of a woman with a familiar spirit.
Saul akaamua, ninaweza kuenda kwa waanguzi, kwa waganga.
Kwa muganga. Praise the name of the Lord.
Amen.
And he distinguished himself. He wore other clothes and he went at night.
Na akaweza kujibadilisha, akaenda na usiku.
Praise the name of the Lord.
Amen.
As many Christians, they are doing today.
Kama vile ambavyo Wakristo wengi wanafanya siku za leo.
They go to those people, those call themselves pastors,
Wanaenda kwa watu ambao ni waganga, wanajiita wachungaji.
those who have a different spirit.
Wengine wako na roho zingine,
They go at night,
wanaenda usiku
wakaangalie mambo yao vile iko.
wakaonewe nyota.
We have a lot of people having unfamiliar spirit everywhere, even in every town.
Kuna watu wengi sana hawana roho wa Mungu, wengi sana.
Others they are the house of preaching.
Hata wengine wako kwa madhabahu yao,
But they have a familiar spirit, the spirit of the devil.
wako na roho mwingine, si roho wa Mungu.
Saul went to a wizard.
Saul anaenda kwa mganga, na wakati anaenda kule,
And when he went there, his life was not the same again.
na wakati alikanyanga huko, maisha yake ikabadilika.
He went and he said, I want you to wake up Samuel who had died 6 months ago.
Ninapenda uweze kuniamshia Samueli ambaye ameaga miezi 6 iliyopita.
The spirit of Samuel was called by the wizard.
Roho wa Samueli akaitwa na mganga,
And it came as a spirit, not Samuel.
na akakuja kama roho, si Samueli, na akaongea na akasema kwa Sauli, ulikataa Mungu,
And he spoke. And he told Saul, you rejected God. For me, I cannot help you.
mimi sitakusaidia.
Listen, Saul.
Sikiza Sauli, kesho
Tomorrow, you and your sons will be with me.
wewe na watoto wako vijana, wewe mtakufa.
All Israel will be handed to the Philistine.
Wakristo wataweza kuvamiwa na Ukristo,
The Israelites will be handed to the Philistine, the Israelites.
wataweza kuuliwa na Wapristi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We thank God because He is faithful.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ni mwaminifu.
We must be faithful each and every time,
Tunapaswa kuwa waaminifu kila wakati.
because we are living the last of the last days.
Tunaishi nyakati za mwisho.
Saul was proud.
Sauli alikuwa Mwenye kiburi.
He died because he was not faithful unto God.
Alikufa kwa sababu hakuwa mwaminifu kwa Bwana.
He mixed himself and he went to the wizard.
Aliweza kujichanganya na kuenenda kwa waganga.
For your information, when he received that message,
Wakati alipokea neno hilo, Biblia inasema
the Bible says he was so afraid
akaogopa sana,
and he was down
akawa chini kabisa
for the whole night.
Katika usiku wote.
And the wizard
Na huyo mganga
was very unhappy
na mganga akawa ana shukurani, ana furaha,
because he knew the king will die in his house.
na kwa sababu alielewa huyu mfalme Saul atakufa kwa nyumba yake.
The king of Israel will die in his house.
Mfalme Saul atakufa kwa nyumba yake.
Hallelujah.
Amen.
So he slaughtered a fat calf
Akaweza kuchinja wa ndama waliokuwa wanono
and good bread
na mikate,
and Saul ate and get energy.
na Sauli akakula na akashiba.
Imagine Mkristo anaenda kwa mganga na anaenda kutayarisha chakula ya mganga, anakula the last supper kwa mganga. So had the last supper at the wizard's house,
Alikula chakula yake ya mwisho kwa mganga,
sitting on the bed of mganga.
anakaa kwa hiyo nyumba tu.
Na Wakristo wengi ambao they will be disqualified, they have that behavior.
Na Wakristo wengi wale ambao hawatafika mbinguni wako na tabia kama hizo. Mungu atusaidie.
Even a majority of politicians, they behave like that.
Hata wanasiasa wengi wako na hizo tabia.
Ndio sababu wakikupatia 50 unaweza piga ndugu yako.
Wakikupea pesa,
Inapitishwa huko kwa mganga.
wakikupea pesa kuna shida.
Wakikupatia hiyo 50 unaweza piga ndugu yako.
Wakikupea hiyo 50 unaanza kupigana.
The power of wizard.
Au nguvu za uganga na uchawi.
When we refuse to be faithful unto the Lord,
Wakati tunakataa kuwa waaminifu kwa Bwana,
Satan can take advantage.
shetani anaweza kuchukua nafasi.
As Christians, we must be very careful.
Kama Wakristo tunapaswa kuwa waangalifu.
The Bible says, Saul life ends on consulting a witch,
Biblia inasema maisha ya Sauli iliisha kwa sababu ya kwenda kwa waganga kugangua, na akajinyonga.
and he committed suicide. First Samuel chapter 31, verse 3 to 5.
Samueli wa kwanza 31 3 mpaka 5.
The Bible says, and the battle went sore against Saul.
Na vita zikaendelea kinyume na Sauli.
And the archers hit him, and he was so wounded.
Na walipoendelea kupigana, Saul akajeruhiwa.
And he was so injured.
Na akajeruhiwa kwa mwili wake sana.
Verse 4, the Bible says, then Saul said unto his armor bearer,
Akaweza kuambia wana vita wenzake,
yule ambaye anabeba silaha zake.
bodyguard wake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Draw thy sword and kill me.
Yaani wewe chukua upanga wako na unipige unichome nao.
And the armor bearer refused
Na huyo akakataa.
to kill the king,
Akakataa kuua Saul.
the anointed one of God.
Mwane mpaka mafuta wa Mungu.
You know, many people, they are saying, don't touch the anointing, anointed of God.
Unajua watu wengi wanasema usiguze mpaka mafuta wa Mungu.
That is not your job. Don't touch.
Usiguze.
That was anointed by God, Saul, but David refused to kill him.
Na unaona Daudi alikataa kumuua.
But when somebody came and killed Saul,
Na unaona mtu akikuja na auwe Sauli,
when David heard that message,
Daudi aliposikia hiyo
when that Amalekite ran to David to bring report, all of Israel are wandering in the hills, like the sheep without the shepherd.
hao Waamaleki wakaweza kuendelea kusema anaendelea kutembea kama watu ambao hawana.
Israel, they are nowhere. They have run
Wakawa wamekimbia, wakawa wako.
When he reported that report, and I saw Saul the king wounded,
Tunaona Saul akiwa amejeruhiwa
and I finished him.
na akajiua,
And I myself, I finished Saul.
na mimi mwenyewe nikamuua Saul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
David ordered his men to kill that man
Daudi akaweza kuambia wanaume hao wamuue Sauli
because he was anointed of God.
kwa sababu alikuwa mpako mafuta wa Mungu.
When God anoints somebody, anointing remains there.
Wakati ambapo Mungu anampaka mtu ile anointing inakuwa pale.
Let him disqualify himself by doing sins. He will not enter in the kingdom.
Wacha tu apotelee tu kwa dhambi, lakini hata ingia katika ufalme wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says, therefore, Saul took a sword and fell upon it.
Biblia inasema Sauli akaweza kuchukua ile kisu na akailalia.
When Saul died,
Wakati Sauli alikufa,
Israel on the other side of Jordan fled away.
Waisraeli wakaweza kukimbia, wakaenda.
And the Philistines came and dwelt in their houses.
Na Wafilisti wakakuja wakaweza kutamalaki na kumiliki kila kitu.
When the truth is gone,
Wakati ukweli unaenda,
the demons can come and dwell in one's heart.
unakuta mashetani ama mapepo yanarudi tena, yanajenga kibanda kwa moyo wa mwanadamu.
We are living the last of the last days.
Tunaishi nyakati za mwisho.
As Christians, we must be very careful.
Kama Wakristo tunapaswa kuwa waaminifu.
Many people, they are walking on the street and they are demon possessed
Watu wanatembea katika streets za huku na wako wamepangao.
because they have refused to hearken to the voice of God.
Wamekataa kusikia sauti ya Bwana.
Many are walking naked.
Wengi wanatembea uchi.
They have refused clothes.
Wamekataa manguo.
Hallelujah.
Amen.
That the spirits of Philistine are reign.
Na hii roho ya Wafilisti imeingia.
We must stand as Christians
Tunapaswa kusimama kama Wakristo na tuambie Bwana atusaidie tuweze kusimama imara katika hii safari ya wokovu.
and tell God to help us to stand firm in this journey of salvation. Saul means heart of God.
Sauli akaweza kuwa,
Inamaanisha aliyetakwa na Mungu, aliyependekezwa na Mungu.
inamaanisha aliyependekezwa na Mungu.
God give him opportunity after opportunity to repent.
Bwana akampa kila nafasi, nafasi, nafasi aweze kutubu.
But he did not repent.
Na hakutubu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When Samuel asked him, when Samuel came, after battling with the Amalekites,
Na wakati Samueli anakuja baada ya kupigana na Waamaleki, akamwambia Samueli,
he told Samuel, I have done what you commanded me to do.
nimefanya kile ambacho uliniambia nifanye.
Praise the Lord, I have done what you commanded me to do.
Amen. Nimefanya ile ambayo umeniambia nifanye.
And Samuel was so serious with God.
Na Samueli alikuwa serious na Mungu wake.
And if you have done what I commanded you to do, and I'm hearing the roaring of the animals.
Na wewe unasema umefanya kile ambacho nilisema, na nasikia kuna milio na kelele za kondoo.
No! Instead of Saul repenting,
Saul badala atubu,
say, instead of Saul telling Samuel, I took those cows and sheep to go and offer to the Lord.
badala amwambie nilichukua walio wanono nikamtolee Mungu zaka na sadaka.
He said, I took them to bring sacrifice unto the Lord.
Alisema nilichukua niweze kutolea Mungu sadaka.
Saul was not, he was not a man who stood in the altar.
Huyu ni mtu ambaye angesimama katika madhabahu.
He was a king.
Yeye ni mfalme.
He was not a man of altar.
Yeye si mtu ambaye alikuwa anasimama kwa madhabahu.
He was to do the things of kingdom,
Alikuwa afanye mambo ya ufalme,
not the things of offering unto the Lord.
si mambo ya kumtolea Bwana.
Everybody must do his own job.
Kila mtu anapaswa Kazi yake.
If you are a preacher, preach the gospel.
Kama wewe ni mhubiri, hubiri neno.
Wachana na siasa.
Wacha siasa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are a preacher, preach the gospel.
Kama wewe ni mhubiri, hubiri neno.
You know we are representing the kingdom of God.
Tunawakilisha ufalme wa Mungu.
The Bible calls us ambassadors,
Tunaitwa ambassadors.
representing the kingdom of Almighty God.
Tunawakilisha ufalme wa Mungu.
We are not like ambassadors of this world.
Sisi si waakili wa ufalme huu.
Ambassadors can be removed from the job.
Wawakilishi ama wa ambassadors wanaweza kutolewa kwa kazi yao.
But the ambassadors of God will not be removed if they are faithful to the kingdom.
Wale ambao ni mawakili wa Kristo hawataondolewa.
Saul was disqualified
Saul akaondolewa
because he made himself a man of the altar.
kwa sababu alijifanya yeye ni mtu ambaye ni wa madhabahu.
He was a carnal leader.
Yeye alikuwa tu mtu wa kuongoza tu kimwili.
God gave him opportunity after opportunity to repent.
Bwana akampa nafasi, nafasi, nafasi aweze kutubu.
God is giving many people opportunity after opportunity to repent, but they are not repenting.
Bwana anapea watu wake nafasi sana waweze kutubu, lakini hawatubu.
May the Lord help us, Christian, in this journey of salvation,
Si Bwana atusaidie Wakristo katika safari hii ya wokovu,
so that we can overcome
sasa tuweze kuushinda
and reign with Christ.
na tuweze kukaa na Kristo.
Hallelujah.
Amen.
God wants us to reign with Him.
Bwana anataka tukatawale pamoja na yeye.
God wants us to overcome.
Bwana anataka tuweze kushinda.
God wants us not to be disqualified.
Bwana hataki tuweze kuondolewa.
He wants us to reign with Him forever and ever.
Anataka tutawale pamoja na yeye milele na milele.
Amen.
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 Let us stand.
Amen. Tuweze kusimama.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako
Hallelujah.
tukingojea mhubiri ambaye ataendelea.
Haleluya. Tungojea mke wake ambaye atamalizia ujumbe.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe usiyeshindwa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Jehova, oh, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tegemeo letu, ni wewe,
Tunalibariki jina lako, twasema ni asanti Mungu, kama vile ambavyo tuliweza kusikia neno lako Bwana mabwana likikuja kwetu. Bwana, utusaidie tusiwe kama Saul, Mungu wa rehema, ambaye alijawa na ubinafsi, Mungu ishie milele, akapenda mali kuliko wewe. Mungu tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, tutembee tukaweze kumalizia safari pamoja. Wewe ndio unasema katika Bwana neno lako, afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Bwana tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, neno lako jinsi ambavyo limekuja kwetu, Mungu wa rehema, likaweze kufanya kazi kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana mabwana, tusaidie, tuwezeshe Mfalme Mungu ishie milele, that we gonna not be disqualified kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana mabwana kufanyia kazi wokovu wetu wa kuogopa kukuu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na tunashukuru. Amen, amen, amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hey, are you tired?
No.
No, let us clap for the Lord.
Hallelujah.
Let us appreciate the Lord.
Amen.
Come on, we are in the presence of God. Let us appreciate God.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Amen. Let us make a joyful noise unto the Lord. Hallelujah. That it is. Amen. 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 So I kindly ask you to sit down.
Ninaomba tuweze kuketi kwa viti zetu.
Hallelujah.
Amen.
I thank God this afternoon
Nashukuru Bwana adhuhuri ya leo
because of his love and his greatness.
na kwa sababu ya upendo wake na ukuu wake.
I feel before I get to the word,
Nasikia kabla niingie kwa neno,
Pastor, my brother, can you sing one praise song? Na isi extendiwe.
Ehe. Ni sawa.
And I have the particular song.
Yeah, tunaweza kuimba wimbo mmoja
And don't extend it.
na usiweze kuendelea sana.
Hakuna Mungu kama we. Okay.
Sawa, tunaweza na hata naweza ongoza huo wimbo ndiposa tusiende sana, ili tunaweza enda sana.
Yes. Let us stand up and do it from the heart. Amen.
Amen. Tupate kinanda. Hawa wameenda wapi hawa? Na nafikiri ama tuendelee tu kama wako mbali. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwe. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwe. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Let us clap for Jesus as we sit down.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
This is the day the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameifanya,
And I thank God because of His greatness and His love.
na nashukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wake na upendo wake.
As I mentioned earlier, as I said at the beginning,
Na vile ambavyo nilisema hapo mwanzo, ninashukuru Bwana.
I appreciate God. I appreciate the leadership of this church.
Ninashukuru Bwana kwa sababu uongozi wa kanisa hili.
And I appreciate the pastor
Na nashukuru Bwana kwa sababu ya mchungaji
and the elders of this church
na wazee wa kanisa hili
and all members.
na kila mshirika,
Holy Saint, as the word of God refers to us.
kama vile ambavyo neno lake limesema kwetu.
May glory and honor be back to God.
Bwana na sifa simrudie yeye, na Mungu awabariki sana.
And may God bless you. Amen.
Amen.
I want to read the word of God for a very short time.
Ninapenda kusoma neno la Bwana kwa kifupi sana.
I want to go straight to the word of God.
Naenda direct kwa neno la Bwana.
And I'll take a very short time.
Ninachukua muda tu mfupi na tutaomba pamoja
And after that, I'll pray. And the name of the Lord will be glorified.
na jina la Bwana litatukuzwa.
Let us turn with me in the book of Acts chapter 4.
Tuende katika Matendo ya Mitume 4.
Acts chapter 4
Matendo ya Mitume 4
and verse 31.
mstari ni wa 31.
Acts chapter 4.
Matendo ya Mitume ni 4 mstari wa 31.
And the Bible says, and when they had prayed, the place which they were gathered together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they continued to speak the word of God with boldness.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho wa Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Verse 32.
Mstari wa 32.
Now the full number of those who believed were of one heart and one soul. And no one said that any of the things that belonged to him was his own, but they had everything in common.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema kwa kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Verse 33. And with great power the apostles were giving their testimony to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Verse 34, and there was not a needy person among them, for as many as were owners of lands or houses sold them, and brought the proceeds of what was sold, and brought the proceeds of what was sold, and laid it at the apostles' feet, and it was distributed to each according to each as any had need.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliziuza, wakaleta themanini ya vitu vile vilivyouzwa. Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji.
Let's also read Act 2.
Matendo ya Mitume 2.
I only read a few verses there.
Napenda tuangalie mistari michache hapo.
Starting with verse 1, the Bible says, and when the day of Pentecost arrived, they were all together in one place. And suddenly there came from heaven a sound like a mighty rushing wind, and it filled the entire house where they were sitting. And divided tongues as of the appeared to them, And rested on each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterances.
Mstari wa kwanza mpaka wa nne inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakilia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowaajilia kutamka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Today, for the short time,
Kwa saa hii, muda huu mfupi,
I want to talk about the power of surrender.
ninapenda kuongea kuhusu nguvu za kunyenyekea, nguvu za kujiachilia.
Hallelujah. That is the word.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The power of surrender to God.
Nguvu za kujiachilia kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is what I want us to share for a short time.
Hiyo ndio ninapenda tuweze kushiriki kwa muda huu.
When I was asking God about this time and this service,
Wakati nilikuwa namuomba Mungu kuhusiana na ibada hii ya siku ya leo,
and this is what God, or rather the Spirit of God, put in my heart.
na hii ndio ile neno ambao Bwana ametia ndani yangu.
I come and share about power of surrender to God.
Nikuja niweze kushiriki pamoja nanyi nguvu za kujiachilia kwa Bwana. Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Lord was reminding me
Na neno lilikuwa linanikumbusha
that what God is looking out of us, church,
kile jambo ambalo Bwana anatafuta kwetu wa Kristo,
is we come to a point of surrendering to God.
tunakuja kiwango cha kujiachilia kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You come out of your natural
Unatoka kwa utu wa kawaida
and you accept to enter into supernatural.
unaenda kwa utu usio wa kawaida wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You surrender to God.
Wewe jiachilie kwa Bwana.
And when you surrender to God, what will come out of it
Na wakati unajiachilia kwa Bwana, kile ambacho kitazalika kwako
is manifestation of the power of the Holy Spirit.
ni kule uzao na kutambua Roho Mtakatifu ndani yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So the Bible says
Biblia inasema
that one time in the Old Testament church,
wakati wa kale wa Biblia wa kale ama wakati wa Old Testament, Agano ya Kale,
the time of New Testament church,
wakati wa Agano Jipya,
during the time of apostles,
wakati wa mitume, Biblia inasema
the Bible says brethren were coming together.
walikuwa wanakuja pamoja.
Not once, but it was their habit.
Si wakati mmoja tu, lakini ilikuwa ni tabia yao.
They were coming together.
Walikuwa wanakuja pamoja, wakawa wanajiachilia kwa Mungu
They were devoting themselves to the teaching of the apostles.
kwa mafunzo ya kila siku ya neno la Bwana.
And the Bible says that one time they were gathered together.
Na Biblia inasema wakati mmoja walikuwa wamekusanyika pamoja,
And the reason why they had come together,
na wakati ni kwa sababu ya kuja kwa pamoja,
they had come together to seek God,
walikuja pamoja kumtafuta Bwana, kuomba na kuweza kumkaribia Bwana.
to pray and to approach God. Praise the name of the Lord. The Bible says, let us not forsake the habit of coming together.
Amen. Biblia inasema tusisahau na kukusanyika, tusiweze kupotelea ama tusahau kukuja kwa pamoja,
Because when two, three come together,
kwa maana mahali wawili watatu wanakuja,
the Lord himself is in the midst.
Mungu wako mahala pale.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So as they were together,
Wakilipokuwa pamoja, Biblia inasema
the Bible says there is an incident that had occurred,
kuna jambo lililotokezea pale.
that Peter and John,
Petero na Yohana
they had healed a crippled person.
walikuwa wameponya yule mjamaa alikuwa kiwete ama amelemaa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible says
Biblia inasema
The Sadducees, or rather the Sanhedrins, or rather the councils,
Walikuwa tu wana
the religious men,
wale ambao walikuwa tu watu wa kawaida wa kuenda kanisani, religious, eh? Wakuu wa dini, ndio hao wakuu wa dini wakaweza kumwinukia Petero
they raised against Peter because he had healed a crippled person.
kwa sababu alimponya mwanaume pale malangoni.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I believe today God is going to do something to somebody today.
Napenda kuamini Bwana anaenda kutenda jambo, tuamini wapendwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible says they arrested Peter.
Biblia inasema wakamchukua Peter wakamweka ndani.
Praise the name of the Lord. And in that state,
Amen. Na akiwa katika hali hiyo,
the church, or rather the believers,
waaminio
they were somewhere praying for Peter.
walienda mahali wakusanyika wamwombee Petero.
And they were praying.
Wakaomba, wakaomba.
And they were praying. The church was praying for Peter.
Kanisa likamwombea Petero.
And the Bible says the power of God came from heaven.
Biblia inasema nguvu za Mungu zikaja kutoka juu mbinguni,
And angels, they visited Peter in jail.
na malaika wakamtembelea Petero pale korokoroni, na akaweza kufunguliwa.
And he was set free. Praise the name of the Lord.
Amen.
Chains were broken from his hand and his feet.
Mnyororo zikaweza kukatika kutoka kwa mikono yake,
And he was told by the angels,
na akaambiwa na malaika, ondoa, amka, vaa mavazi yako.
wake up, dress yourself. Praise the name of the Lord.
Amen.
And the angels escorted him.
Na malaika wakaweza kumpa push,
And they passed the guards on the way.
na wakapita walinda lango,
And when they came to the door, the main door,
na walipofika katika malango gate,
the Bible said the door opened on its own.
na tunaona gate ikafunguka yenyewe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. And the Bible says, Peter, after his release, and he realized he was not seeing a dream,
Amen. Na Biblia inasema Petero baada ya kuachiliwa na wakaweza kuona hakuwa kwa ndoto na si maono,
and it was not a vision, he went straight to where the church was gathered.
na akaenda moja kwa moja mahali kanisa lilikuwa limekusanyika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And he joined them.
Na akawajoin, akawakusanyika pamoja, na akaweza kushuhudia kwa wao
And he testified to them. First, how he was persecuted by religious men,
vile ambavyo aliweza kupewa kuteswa na hao wa majamaa,
and how God intervened in his own way.
na vile Mungu aliweza kuingilia maisha yake
And he was released miraculously.
na akaweza kuachiliwa kimiujiza.
And the Bible says, when they listened to the testimony of Peter
Na Biblia inasema na waliposikia ushuhuda wa Petero na vile ambavyo Bwana alitenda
and what God did, and how he was set free from prison miraculously,
na vile ambavyo aliweza kuachiliwa kimiujiza
and how he was persecuted,
na vile ambavyo aliteswa, Biblia inasema je, kanisa wakiwa kwa pamoja, wakiwa na moyo mmoja, wakiwa na mwili mmoja,
the Bible says, the church, in one accord, in one heart, in one soul, they raised their voices to God in prayer.
wakaamua wakainua sauti zao kwa Mungu kwa maombi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They surrendered to God.
Wakaweza kujiachilia kwa Bwana.
Praise the name of the Lord. They wanted to hear God.
Amen. Wakataka kumsikia Bwana.
They wanted God to move.
Walitaka Mungu aweze kutembea.
They were in need.
Walikuwa na hitaji.
They wanted to encounter with God.
Walitaka kukutana na Bwana.
Praise the name of the Lord. This was not an ordinary prayer.
Amen.
It was not an ordinary fellowship.
Hii haikuwa maombi ya kawaida ama mkutano tu wa kawaida.
The Bible says,
Biblia inasema
in one heart,
kwa moyo mmoja, kwa sauti, kwa mwili mmoja, wakaweza kujiachilia kwa Bwana na wakaliitia jina la Bwana
in one soul, they surrendered to God. And they called on the name of the Lord. The Bible says they prayed.
na wakaomba. Biblia inasema waliomba, waliomba,
They prayed. They never wanted anything of this world.
hawakutamani chochote katika ulimwengu huu,
But they wanted that Jesus, the apostle, were preaching,
na walitaka huyu Kristo, huyu Petero alikuwa na ubiri kuja afanye jambo, wakamtilia jina la Bwana, wakajiachilia kwa Bwana Mungu aliye juu
to come and do something. Therefore they called on God. They surrendered to God. They called on the Lord.
and fight you in vain.
Na tunapokuja pamoja hatukutafuti tu bure.
Why should the nation come together?
Wakati ambapo nchi inakuja pamoja,
Why should they conspire together
kwa nini walikusanya pamoja?
and fight against your anointed one?
Wakapigana na yule wako ambaye ni mteua wako,
And the Bible said they called on God.
na wakamuita Mungu.
Let me tell you, church, those believers, they surrendered to God.
Ngoja nikuambie kanisa, walipojiachilia kwa Bwana, wakiachilia kwa Bwana na walipoomba, acha nikuambie, nguvu za Bwana zikaweza kuonekana.
They surrendered to God. And when they prayed, let me tell you, the power of God became practical. The Bible says, the place where they were gathered together,
Biblia inasema mahala ambapo walikuwa wamekusanyika, walipokuwa wakiomba, paliweza kutingika.
as they prayed, it was shaken.
Haleluya, amen.
Praise the name of the Lord. The power of surrendering to God.
Kwa nguvu za kujiachilia kwa Bwana, wakati tunajiachilia kwa Bwana na tunapolitia jina la Bwana, hakuna shaka,
When we surrender to God and we call on God without doubt and having fully given ourselves to God,
tunapojiachilia kabisa kwa Bwana, kile kinafuata wapendwa
what follows is the manifestation of the power of God.
ni ile zile kudhihirika kwa nguvu za Roho wa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And automatic.
Na
The Bible says the Holy Spirit came from heaven, and all of them, they were filled with the Holy Spirit, and they were made strong.
Biblia inasema Roho wa Bwana akaja kutoka juu mbinguni, na wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na wakawa na nguvu mpya,
And they started confessing Christ
na wakaanza kukiri huyu Kristo
boldly, strongly.
kwa nguvu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to say this.
Napenda kusema hivi, wewe uko hapo unaenda juu chini, wewe umwambie Bwana, hii mwaka 2025 ninapenda kujazwa na Roho, nguvu za Roho Mtakatifu.
Maybe you are there. You have gone up and down. Some are telling God, this year 2025, I want to be filled with the Holy Spirit. This year 2025, I want to see you, God.
Hii mwaka 2025 napenda kukuona Mungu.
This year 2025, I want you to walk with me.
Mwaka huu wa 2025 napenda utembee pamoja nami.
This year 2025, I want to experience you, God.
Mwaka huu 2025 napenda kukushuhudia Bwana.
Praise the name of the Lord. The Lord is speaking to you today.
Amen. Biblia inasema kwako siku ya leo, kama inawezekana, Bwana anasema ujiachilie, ajiachilie kwa Bwana.
It is possible. The Lord is calling you to surrender. Surrender to God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Forget about what you know.
Sahau yote ambao unafikiria na yale ambao umeambiwa,
Forget about what you are taught. But surrender to this divine God.
jiachilie kwa huyu Mungu wa kipekee.
Praise the name of the Lord. The Bible says, on that time, they surrendered to God.
Amen. Biblia inasema katika wakati huo ajiachilie kwa Bwana.
Nobody cared who was next to him.
Hakuna yule ambaye aliyeangalia aliyekuwa karibu na yeye.
No one cared about his need and his mountain
Hakuna aliyeangalia hitaji ya mwingine.
and the size of the problem.
Lakini wakati ambapo shida ilikuwa, Biblia inasema katika wakati huo, katika hali ya umoja, katika hali ya akili moja, katika mwili mmoja, waliitia jina la Bwana na wakaomba,
But the Bible says, on that time, in one accord, in one mind, in one soul, they called on God and they prayed. And the place where they were standing, things started happening.
na wa mahali ambao walio wanasimama hakuna jambo litendeka.
Praise the name of the Lord. The place where they were praying, the Bible says, it was shaken.
Amen. Mahali walipokuwa wameomba, Biblia inasema palitingika.
Praise the name of the Lord. We can believe God today.
Haleluya. Adhamini huyu Mungu.
We can believe God today for our families. We can believe God today for our situation, sicknesses that we have been calling them our own.
Tunaweza amini huyu Mungu. Tunaweza amini huyu Mungu kwa shida zetu. Biblia inasema haleluya.
We can believe God today, and we can call on God, and our God is near.
Tunaweza amini Bwana na tunaweza litia jina la Bwana. Haleluya.
Praise the name of the Lord. The day of the Lord is today.
Amen. Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And they prayed. And the place where they were seated, the Bible says, things started moving.
Wakaomba na mahali ambapo walikuwa, Biblia inasema wakatingika, pakatingika.
Praise the name of the Lord. The roof was shaken. The foundation of the meeting place, it was shaken.
Haleluya. Wakaendelea, wakatingika.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
And they were filled with the Holy Spirit.
Amen. Wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah. The power of surrender.
Amen. Wa nguvu za kujiachilia, nguvu za kujiachilia, nguvu za kujiachilia.
The power of surrendering to God. Praise the name of the Lord. You look
Na akaanza kusema,
Bartimaeus realized
Bartimayo aliweza kugundua alikuwa mtu ambaye alikuwa kipofu na Yesu alikuwa anapita.
that he was a blind man and Jesus was passing. Praise the name of the Lord. And the Bible says, he cried, "Oh, Jesus, Jesus of Nazareth, Jesus of Nazareth."
Amen. Biblia inasema akakosa Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi.
Praise the name of the Lord. And Jesus said, "What do you want me to do for you?
Haleluya. Na Yesu akasema, unataka nikufanyie nini?
I want to see.
Aye, nataka kuona, nataka kuona.
I want to receive my sight." Praise the name of the Lord. Do we have somebody who is saying, "I want to receive my sight.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninapenda kuona.
I want to be restored"?
Kuna mtu kama huyo?
Praise the name of the Lord. I want to experience God.
Haleluya, haleluya.
Praise the name of the Lord.
Kuna mtu kama huyo?
The power of surrendering to God.
Nguvu za kujiachilia kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Hallelujah. Let me tell you, when you surrender, you not walk around looking for pastor to lay your hand on you, to receive your healing, to receive Holy Spirit in the state of surrendering.
Wacha nikuambie, wakati unajiachilia hautatembea ovyo ovyo. Haleluya. Hiyo hautanitafuta nikuwekelee mikono. Haleluya, haleluya. Utapokea uponyaji, utapokea Roho Mtakatifu. Amen.
In that state of surrendering, heaven will minister to your need.
Hiyo hali ya kujiachilia mbingu. Haleluya, amen.
In Jesus' name. In the state of surrendering to God,
Hali ya kujiachilia kwa Bwana, wapendwa, nawaambia
I'm telling you, heaven will open for you.
mbingu zitafunguka. Haleluya, amen, haleluya.
Praise the name of the Lord. And on that day, they cried to God, and the power of God became practical.
Hawakamwilia Bwana na nguvu za Bwana zikakuja kwao.
Praise the name of the Lord.
Amen, wakabadilishwa.
They were transformed. Those who are not givers.
Wale ambao hawakuwa wanatoa wanajua kutoa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says they were filled with the generosity spirit.
Biblia inasema wakajawa na roho ya ukarimu. Haleluya, amen, amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. When the power of God comes down, oh, and they will teach you.
Wakati nguvu za Bwana zinakuja, Bwana atakufunza, atakubadilisha.
And they will transform you. Fear will disappear from your life.
Woga utaondoka,
Confusion will run away from you.
kuchanganyikiwa kutaondoka.
Praise the name of the Lord. The way you perceive yourself will change completely.
Amen. Kwa vile ambavyo unaendelea unabadilika kabisa,
You will never see yourself a pure person.
hautaweza kujiona mtu wa kawaida.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You see yourself a child of God.
Utajiona mtoto wa Mungu.
The Bible says, even those who are not givers,
Biblia inasema hata wale ambao hawakuwa wanajua kutoa,
they stopped claiming
na wakaanza kutoa,
the things that are theirs as their own properties.
yaani wakaanza kuuza hata mali zao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because the power of God came down.
Kwa sababu nguvu za Bwana zilikuwa juu yao.
Praise the name of the Lord. Let me tell you, church, the moment we surrender to God, great things will happen to your life.
Amen. Hata niwaambie wapendwa, wakati unajiachilia kwa Bwana, mambo mengi yatafanyika.
Don't allow Satan to hold your destiny any longer.
Usiweze kuruhusu shetani ashike mwisho wako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We are called for a divine destiny.
Tuliitwa kwa mpango wa Mungu.
We are possession of God.
Wewe sisi ni utauwa wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We are chosen people.
Tumeteuliwa.
We are unique.
Sisi si watu wa kawaida.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
We will do the things that nobody else in our families ever did.
Tutafanya mambo hata hakuna mtu yeyote wa kifamilia ambaye atafanya yale mambo tutafanya. Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because we're going to surrender to God.
Kwa sababu tumejiachilia kwa Bwana.
And the Bible says, in where we have read Act 2, that as they were all in the upper room,
Biblia inasema walipokuwa pamoja katika nyumba ya juu.
praise the name of the Lord.
Amen.
This is after the ascended of Christ to heaven.
Wakati Kristo alikuwa ameenda mbinguni,
As they were in that upper room,
walipokuwa katika hicho chumba cha juu,
they were waiting for the promise of the Holy Spirit,
walikuwa wanangojea ahadi za Kristo kupitia kwa neno la Bwana.
according to the word of Jesus Christ. And the Bible says, they were there waiting.
Biblia inasema walikuwa pale wakingojea.
Nobody was praying for each other.
Hakuna mtu kila mtu alikuwa anaomba kwa mwenzake.
It was a matter of surrendering to God.
Ilikuwa ni mtu kujiachilia, anangojea kutoka juu, na wakaambiwa, wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And you wait from above. And they were told they will be filled with the Holy Spirit. Holy Spirit was to come from heaven.
Roho Kwa Bwana,
And they were there waiting in upper room.
na walikuwa wanangojea.
Praise the name of the Lord. And at that point of surrendering,
Amen. Na wakiwa katika hiyo hali ya kujiachilia,
waiting and waiting and waiting from above,
na walipokuwa wakingojea kwa Bwana kutoka juu, Biblia nasema
the Bible says they experienced what seemed to be violent blowing wind.
wakaweza kutambua kuna jambo lilifanyika,
And they saw what seemed to be tongues of fire.
na wakaweza kupokea ndimi za moto,
And they were all filled with the Holy Spirit.
na wote wakajazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
When we surrender to God, there is nothing that you cannot receive.
Wakati unajiachilia kwa Bwana, hakuna jambo usilolipata.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is nothing that you cannot receive when you surrender to God.
Hakuna jambo usilolipata kwamba utalipata wakati unajiachilia kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Therefore this day, praise the name of the Lord.
Kwa hivyo siku ya leo, amen,
The Lord is calling upon you
Bwana anatuita wapendwa, tuweze kujiachilia kwake.
that we surrender to God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maybe something was said and you were discouraged.
Na kuna jambo huenda limesemeka na umekuwa discouraged.
But I want to tell you, the Lord is speaking today.
Unaweza kutoa. Bwana anaongea na wewe, ajiachilie kwake.
We surrender to God. Praise the name of the Lord. And He will come along your way.
Amen. Na Bwana atakuja kwako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This afternoon.
Hallelujah. Afternoon ya leo.
Hallelujah. The Lord is coming along somebody's way.
Amen. Neno linakuja kwako mpendwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody is going to experience God.
Bwana unaenda kutambua nguvu za Bwana.
Somebody is going to experience the power of God.
Kuna mtu anaenda kusikiliza nguvu za Bwana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody is going to receive from God.
Bwana atakutapokea kwa Bwana.
Hallelujah. Somebody is going to receive breakthrough.
Hallelujah. Hallelujah.
Maybe things have not been moving.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Things are going to move because we are going to surrender to God.
Mambo yatabadilika wapendwa, kwa sababu anakujiachilia kwa Bwana.
Surrender to God.
Tujiachilie kwa Bwana, tujiachilie kwa Bwana wapendwa, tujiachilie kwa Bwana wapendwa.
Surrender your life to God. Surrender your life to God. Surrender your business to God.
Haleluya, tujiachilie kwa Bwana.
Surrender your family to God. Surrender your work to God.
Ndio, tuachilie maono yetu kwa Bwana, tuachilie maisha yetu kwa Bwana.
Surrender your vision to God. Surrender your dream to God. It is possible.
Inawezekana wapendwa, kile ambacho hakiwezekani na mwanadamu inawezekana kwa Bwana.
Whatever is impossible with God, it is possible with God. That which is impossible with man, it is impossible with God.
Kile ambacho hakiwezekani na Bwana inawezekana na Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Oh Lord, I thank you. I want us to surrender to God.
Haleluya. Yes, oh God.
Rakata Ramazaka. We are going to surrender to God.
Haleluya. Tujiachilie kwa Bwana wapendwa.
I want to call on God. And I request those who are outside to come in.
Haleluya. Tulitie jina la Bwana wapendwa, wale ambao
In Jesus' name. Those who are outside, get in. In Jesus' name.
tunapomalizia kwa jina la Yesu.
Those who are inside, start surrendering to God.
Haleluya. Tuanze kusimama mbele za Bwana, tujiachilie kwa Bwana, tujiachilie kwa Haleluya.
Start calling on God. Start listening to God. Rabazaka rabazanda. Rokotoroboya zakaya ramazanda.
Wapendwa, nikusisimame, tuanze kujiachilia kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na hata ile tuweze kujiachilia kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Rakata rabazanda ramazaka. Oriele mekete rebekete. Rokotoroboya zanda ramakata. Rakata ramazanda ramakata. Oriele mesekereya.
Haleluya, haleluya.
Rabazanda ramakata.
Oh, kwa jina la Yesu.
Rakata rabazanda ramakaya.
Enter to you, we surrender all to you.
Riela masekereya. Riela mazanda rabakoto.
Bwana twanyenyekea,
Reketelebeyazaka.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Oh yes, Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus. I surrender. I surrender.
Oh
All to Jesus.
yeah.
I surrender.
Oh,
I surrender.
I surrender all.
I surrender.
I surrender all.
Oh, to Jesus.
Every Savior,
I surrender.
oh,
I surrender.
I surrender all. I surrender.
I surrender all.
Oh,
Oh, to Jesus.
present Savior.
I surrender.
Oh, yo.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord.
Oh yes, oh God.
Let us remain silent in the presence of God. Thank you, Jesus.
Oh yes, oh God.
What is that that you see to be so hard and so difficult in the eyes of the Lord?
Ni jambo gani hilo ambao unaona ni ngumu mbele za Bwana?
The Word of God says nothing that is too hard with Him.
Biblia inasema hakuna jambo lililo ngumu mbele za Bwana.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I want to pray
Napenda tuombe.
and I want you to surrender to God.
Napenda ukajiachilie kwa Bwana.
That which looked difficult before you,
Kile ambacho kimekuwa kingumu kwako,
God is going to handle it in Jesus' name.
Bwana anaenenda kukitekeleza kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want to pray for those who are sick.
Napenda kuomba kwa walio wagonjwa,
And I see some are, this is a very crucial moment, some are still outside.
na naona wengine bado wako nje.
Hallelujah.
Amen.
And as I was seated there, the Lord was reminding me, I was feeling my spirit.
Nilipokuwa nikiketi pale kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
I want to pray with somebody who has a problem with his headache, the back of, it is the headache, but down there.
kuna mtu ambaye anasumbuliwa na kichwa upande wa chini.
Praise the name of the Lord. The Spirit of God was reminding me to pray for such person.
Amen. Roho wa Bwana alikuwa ananikumbusha niombee mtu kama yule.
And I wanted also to pray with somebody who has a problem with his arm, this particular part of your arm.
Kuna mtu miongoni mwetu pia ako na shida ya mkono, anaumwa na mkono.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to pray for that arm.
Napenda kuomba kwa sababu ya mkono huo.
And I want to believe God
Napenda kuamini Mungu.
that God is able.
Mungu anaweza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have that problem of the arm.
Wewe ambao uko na hiyo shida ya mkono wako, amen,
Hallelujah. Our God is faithful and our God is able.
Mungu anaweza kukuponya
And He gonna minister to your need in Jesus' name.
na ataweza kukutana na uhitaji ya moyo wako.
Even that hand,
Hata hiyo kichwa
the back of your hand,
hapo unasumbuliwa na kichwa upande wa nyuma.
I want to pray for that person
Napenda kuomba kwa sababu na mtu kama yule kwa jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. And I feel reminded I pray with somebody who is struggling with something in the court case.
Ninasikia kuna mtu ambaye anasumbuliwa na kesi iko kotini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I also want to pray for such person
Napenda kuomba na mtu kama yule kwa jina la Yesu
in the mighty name of Jesus.
Let us lift our hands before God.
Haleluya, tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Hallelujah. And particularly if I have identified your problem
Na kama niliweza kuweza kutambua hilo jina ni jambo linakusumbua na unapenda Bwana akutembelee,
and you want God to do it for you, make a point of coming in front.
kuja mbele kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Lord. Lift that hand before God.
Anua huo mkono mbele za Bwana
And it is your light hand, light arm.
na ni mkono wako wa kulia kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Mommy will still come in front in Jesus' name.
Na mama yetu pia, Mama Mwangi atakuja tuombe na yeye.
Who is saying it is my arm that has that problem?
Haleluya.
Rakatarabashaka.
Nani huyo ako nasumbuliwa na mkono wake?
Rakatarabashaka rabashanta. Rikataramashanda ramasata rabasata.
Haleluya, haleluya.
Pakatarabasikiria ramasanta.
Oh, we surrender all to you, God.
This is the one we say, after this, don't follow me.
Haleluya.
Tunasema after this, don't follow me.
Kama utaachwa na hii nafasi usifuate mtumishi wa Mungu.
Pakaya lamasanta. Rikataramashanda ramasata.
Haleluya.
Rakataramashanda ramasikiriria santa.
Haleluya, haleluya.
Shakarabasanta rababuria ramasata.
Ndiyo Bwana, wewe ni Mungu.
Lokotoroboya santa rababuria.
Haleluya. Rikaya babuya.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante Yesu.
I don't just lift your hands. I'm going to pray for everyone.
Haleluya. Ninapenda kuomba kwa kila mmoja wetu.
But those who have those particular needs, can you lift your hands first?
Wale ambao wako na hizo shida, inueni mikono yenu mkiwa wa kwanza.
Ramashaka. You are saying my hand has a problem.
Wewe unasema mkono wako uko na shida, inua huo mkono kwa jina la Yesu Kristo.
Lift your hand. In Jesus' name. Ramashaka Rabasaka.
Haleluya, haleluya.
You are saying my arm has that problem. Lift your hand. My sister, you listen that hand.
Unasema mkono wako.
In Jesus' name.
Yeah.
Your hand is up. Ramashaka Yalamashanda.
Haleluya.
Rakaya Lamasata.
Oh, haleluya.
Oh, hallelujah. That one we saying I have a problem with my headache, the back of my hand.
Nani huyu anasema anasumbuliwa na kichwa, anasumbuliwa na kichwa, ako wapi?
You have been having that problem. In Jesus' name. Where is that person?
Ako wapi huyu anasumbuliwa na kichwa?
Pakaya Lamasanta Rabasanta.
Anaumwa na kichwa, anasikia wakati
The back, down, down, almost at back at you, almost back of your neck.
karibu na shingo, unasumbuliwa na kichwa karibu na shingo, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Where is that person?
Uko wapi?
Pakaya Lamasanda. Don't prove the Holy Spirit of God to be a liar.
Oh, nasikia. Haleluya. Tuwezi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi kuwa muongo kwa jina la Yesu Kristo.
Don't prove the Holy Spirit of God to be a liar. In Jesus' name. Shakara Mashanta Rabasata.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Shandala Mashakara Basata. Rakaya Ramashanda Ramasata Rabashaka.
Yesu Jesus God. Oh, Rikaya Baba Yanda.
Rakata Ramashanta Rababuria Ramasiki.
Haleluya, haleluya.
Rabashanda Lamasakaya Lamasanta.
Baba Yanda.
Thank you, Jesus.
Oh, asante Yesu.
Where is that arm?
Haleluya. Hiyo mkono uko wapi?
Your light arm. Pakata Rabashanda.
Mkono huo wa kulia ako wapi?
Thank you, Jesus. Harakanta Rabasiki Lilia Lamasanta.
Haleluya. Asante Bwana mabwana.
Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Lord.
Oh Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where is that one who is saying we have a case at the court?
Nani huyu anasema niko na kesi kotini?
Pakatarabasanta rabasantiriria.
Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo.
Limazidiriria lamasaka ramasanta.
Haleluya, haleluya.
Rakata ramasanta rabasiki.
Oh, haleluya.
Rikai ramashanda ramakata.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Why is that one we saying we have that trouble with the case in the court?
Oh, nani huyu ambaye ako na kesi zilizoko kotini? Ako na kesi ambayo iko kotini. Anapenda Bwana aingilie kati.
In our school, it could be indirect, but there is that court which is giving your family problem. That is where I am.
Inaweza kuwa si yako tu, lakini ni kwa kijamii.
Pakaya ramashanda ramasaka.
Kuna jambo linasumbua kijamii na kesi zilizoko kotini.
Praise the name of the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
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 Lift your heart before God.
Inua mkono wako juu.
Shandara mashaka.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Lanta la masanta la masanta.
Oh Yesu God.
Shataraba shataraba shakaya.
Hallelujah.
Lama shanda lama santa.
Oh Yesu God.
Stretch your hands before God.
Inua mikono yako mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Ikiriria la masakaya la masanta. Ramasanta Rababuria Ramasiki.
Hallelujah, hallelujah.
Jesus Riashakaya Ramasanta.
Hallelujah.
Rakata Rabasiki Riria.
Ya mama yanda.
Sister, what is your problem?
Oh yes, oh God.
Rikata Ramasaya.
Hallelujah.
What's your need? Rimia Santa Rababuria.
Oh, hallelujah. Oh Jesus.
What's your need? You have a court case. Lama Shanta Rababuria Ramasiki Shakarabasanta.
Hallelujah, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Oh Jesus, oh God.
The Lord is going to intervene.
In the mighty name of Jesus.
Let me ask again. You are there, you have your arm, your right arm has a problem. Amen.
Ni mama yetu ile mkono yake ya right imekuwa ikikusumbua.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah. Oh yes.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, ma'am. God bless you.
Amen.
Amen. I'm asking for that person who has a problem with your head at the back, back of your head.
Kuna mtu bado hajatambua amekuwa akisumbuliwa na kichwa upande wa nyuma. Mtu kama huyo akuje apokee muujiza wake wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Let us lift our hands before God.
Tuinue mikono yetu juu kwa Bwana.
There is a church elder here, is it?
Yes. We have,
I want to go you lay hand on that particular mama as I pray.
yes.
That sick mama there, in Jesus' name.
Elder Maina, enda uwekelee huyo mama yetu mkono
As we pray.
tunapoamini kwa pamoja.
Hallelujah.
Amen.
Let's pray. Mighty God, I thank you and I honor your holy name.
Amen. Amen. Oh yes.
You are Almighty God and there is none like thee.
Yes, oh God.
I thank you because you are in our midst.
Hallelujah.
You are the same yesterday, today, and forevermore.
Hallelujah, oh God.
In Jesus' name.
Oh yes.
I want to thank you because of our sister who is standing here.
Oh yes, oh God.
And she's saying there is a case in the court that is giving trouble to the mother.
Oh yes, oh God.
Father, this issue, you have seen it from heaven.
Oh yes. Oh.
And I pray in the name of Jesus, you intervene.
Hallelujah.
I pray the power of the Holy Ghost to come down and intervene and make a way in Jesus' name.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
The struggle and the trouble this family has been undergoing because of that case in the court.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes, oh God.
Right now, I stand in the name of Jesus Christ and I declare intervention of the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Yes, oh God. Oh yes.
Lakatarabashaka.
Hallelujah.
I pray the power of the Holy Ghost to intervene in Jesus' name.
Oh yes, oh God. Oh yes.
I pray the power of the Holy Ghost to intervene in Jesus' name.
Hallelujah. Oh yes.
It doesn't matter the allegations, but you are a faithful God.
Ndio Bwana. Oh yes.
I pray through your divine way, you intervene and you grant them release and victory in the mighty name of Jesus.
Yes, oh God. Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
Father, I thank you and I honor your holy name.
Oh yes. Ndio Bwana.
I pray for our sister who is sick.
Yes, oh God.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Nothing too hard with you, Jehovah.
Oh yes, oh God.
In the mighty name of Jesus, I pray restoration upon this body. In the mighty name of Jesus, I pray restoration.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus, I pray restoration.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
I pray restoration of every bone.
Ndio.
In the name of Jesus, I pray the power of the Holy Ghost to move in every bone.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes, oh God.
In the mighty name of Jesus,
Kwa jina la Yesu Kristo.
I stand against forces of the enemy.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus, every power of the enemy that is holding this body, that is holding the flesh, that is holding the bone, in the mighty name of Jesus, I rebuke you.
Hallelujah. Yes, oh God. Ndio. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
In Jesus' name, I rebuke you.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, and I drive you out.
Yesu.
In the name of Jesus, I drive you out.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Hallelujah.
Receive your healing. I command every sickness to heal in Jesus' name.
Yes. Yes. Hallelujah.
I command every sickness to heal in Jesus' name.
Yes. Katika jina la Yesu.
I command every sickness, every sickness.
Yes.
I rebuke you.
Yes.
I rebuke you.
Yes.
I drive you out. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Amen.
Out of everybody.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pakataramazana. Diabetes, I rebuke you.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Pakayaramazana.
Hallelujah.
Pakataramazaka.
Ndio.
Every sickness, I rebuke you.
Yes.
In Jesus' name, I command you to bow under the power of the name of Jesus. I command you to leave.
Hallelujah. Yes.
Leave that body. Leave that body.
Hallelujah.
Leave that body. In the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
And I cancel every report of the doctor.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Lord, I thank you. Let us appreciate you, Jesus. Let us appreciate you, Jesus. Let us appreciate the healing of God. In the mighty name of Jesus. Let us lift our hands before God. Jehovah God, I thank you. I thank you because of every man. I thank you because of every woman. I thank you because of every young person. I thank you because of every child. In the name of the Lord, I commit them unto your able hands. And I pray the blessings of God to come upon everyone. In the mighty name of Jesus. Doors of blessings that were shut in their lives, I command you to open in the mighty name of Jesus. Those who are taken away from their school, I declare a continuation in the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I honor your holy name. Those who are trusting you for job, I pray job, give them work in the mighty name of Jesus. I pray promotion in the mighty name of Jesus. I pray upliftedness in the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I honor your holy name. Lord, I thank you. I give you glory. Let us appreciate God. Hallelujah. Let us lift our hands before God. We lift our hands before God. Father, I thank you because of Pastor Simon and the family, Jehovah. You are Lord and God. You are mighty and powerful. You have planted them, Lord, in this place. I pray in the name of the Lord, grace to carry on the work of this ministry. In the mighty name of Jesus, I pray favor upon this family. I pray favor upon the wife. I pray favor upon the children. In the mighty name of Jesus, I pray favor upon the work of their hands. In the mighty name of Jesus, bless them, O Lord, and do them good. In the mighty name of Jesus, uplift this ministry. In the mighty name of Jesus, I pray establishment. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I honor your holy name. Bless everyone, Jehovah. Bless them, Jehovah. The things that were not moving, I declare as from now, they will move in Jesus' name. That which was stagnated, I speak now. I command you to move in the mighty name of Jesus. I pray restoration. I pray blessings of God. I pray favor in the mighty name of Jesus. We worship you, God. We give you glory and we give you honor. In the mighty name of Jesus, I pray and I believe.